Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Funga Ramadhan kwako. Serikali ya Indonesia yapiga marufuku watu kusafiri maeneo ya vijijini wakati huu wa mfungo katika harakati za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Bei ya mafuta chini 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 kabisa, huku watumiaji wengi wakiwa katika marufuku ya kutotoka nje. Wataalamu mbioni kutengeneza mashine za bei nafuu zitakazotumiwa sehemu yoyote ile duniani kusaidia wagonjwa kupumua vizuri. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Na kwa matangazo haya kuhusu kuenea pamoja na juhudi zinazochukuliwa kudhibiti virusi vya korona, hivi sasa duniani idadi ya maambukizi ya COVID-19 inakaribia milioni 3. Lakini hii huenda ikawa taarifa yenye habari njema kiasi. Watafiti katika chuo kikuu cha Oxford wataanza majaribio ya chanjo kwa binadamu Alhamisi hii. Waziri wa afya wa Uingereza Matt Hancock ametangaza hatua hiyo hii leo. Kufikia sasa ulimwengu kote zaidi ya watu 171,000 wamefariki dunia. Marekani bado ndilo taifa linaloongoza katika idadi ya maambukizi. Zaidi ya watu 780,000 wana virusi vya korona nchini humo. Shirika la Waandishi Bila Mipaka limeonya kuwa janga la virusi vya korona limedhihirisha hatari ambazo tayari zilikuwepo kwa uhuru wa waandishi wa habari kote duniani. Wanasema kuna uwiano kati ya nafasi ya nchi katika ripoti yake ya kila mwaka na namna zinavyokabiliana na janga hili. Inaeleza kuwa China, ambayo ilikuwa katika baadhi ya mataifa ambayo hayazingatii uhuru wa waandishi, imeficha ukweli sana kuhusu maambukizi. Ripoti hiyo pia inazungumzia vikwazo nchini Iran, Iraq na Hungary. Kando na hayo, na mwezi wa Ramadhan ukianza, mamilioni ya watu Indonesia walikuwa wakijiandaa kurejea makwao vijijini kuungana na familia zao. Serikali ya Indonesia ndiyo kwanza leo imepiga marufuku safari hizo licha ya kuwa na vifo vingi kutokana na virusi vya korona barani Asia baada ya China, na wengine wengi tayari washarejea nyumbani, hali inayoweza kuzidisha athari ya kusambaa kwa COVID-19 nchini kote. Zuhra Yunus anaripoti zaidi.
Kwa Waislamu ni wakati muhimu sana kwao, Ramadhan, muda wa kufanya ibada na kuwa pamoja na familia. Na Indonesia ni desturi yao kurejea maeneo walipokulia na hasa kwenda vijijini, utamaduni unaoitwa mudik. Lakini kutokana na kusambaa kwa virusi vya korona, serikali mwaka huu imepiga marufuku watu kusafiri. Marufuku hiyo itaanza rasmi siku ya Ijumaa, hivyo hatua hiyo huenda imechelewa. Kwa hiyo kwenye mji mkuu Jakarta, hadi watu milioni 1 tayari washarejea makwao. Kama unavyoona, wasafiri wanatumia barakoa, lakini wamesongamana. Kwa hiyo hofu kubwa ni kwamba wengi wanaweza kusambaza virusi vijijini nchini kote. Kwa Asih ni uamuzi rahisi. Kapanda basi mpaka kijijini kwao huko Java kabla ya safari kupigwa marufuku.
Kalau nggak pulang pasti sedih.
Nisingekwenda nyumbani, ningekuwa na huzuni sana. Bila shaka ninaogopa kuathirika na virusi vya korona. Kwa hakika kama ingekuwa chaguo langu ningebakia, ila familia yangu yote imeniambia nirudi nyumbani. Kwa hiyo lazima nirudi nyumbani, nitake nisitake. Ninachoweza tu kufanya ni kujikinga kwa kuvaa barakoa, glavu na vitakasa mikono.
Hii ni mwaka jana, watu milioni 20 walisafiri kwenda nyumbani wakati wa Ramadhan. Uamuzi wa kuzuia safari ni tofauti na wa awali uliotolewa na Rais Joko Widodo. Mpaka Jumanne, serikali ilikuwa ikiushauri umma kutohudhuria mudik. Hatua hii itawachukiza Waindonesia wengi. Hata hivyo, wengi bado wanapanga kusafiri, lakini wataalamu wa afya wanaonya kuwa inaweza kuwa janga, ukizingatia kuwepo na upungufu wa vifaa vya kupimia na miundombinu ya afya vijijini.
Karena mudik itu membuat kasus yang butuh perawatan sebesar 200.000, 200.000 itu meningkat kecil karena itu terjadi sekitar bulan depan.
Mudik itaongeza idadi ya waliolazwa kutokana na COVID-19 na kufikia 200,000. Tunatakiwa kuwa na furaha wakati wa Ramadhan, lakini baadhi yetu tutaishia hospitali na wengine tutakufa.
licha ya kuwa na uwezo wa kuzuia.
Mungkin harus meninggal karena kasus yang sebenarnya kita bisa cegah ini.
Iwapo watu wataamua kuendelea na mpango wao wa kusafiri wiki hii, hatari ni kwamba watasambaza virusi. Na kwa kuwapa muda wa saa 48 za kusafiri, si rahisi kujua marufuku ya serikali itakuwa na athari kiasi gani. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Bei ya mafuta Marekani kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo imeshuka chini ya sifuri. Bei ya wakala wa kubashiri mwelekeo wa mauzo ya mafuta Marekani WTI sasa imeshuka hadi kufikia dola 37 kwa pipa. Hili linaonekana kuwafurahisha baadhi ya watu na hata kufikia hatua ya kuchochea fikra kwa nchi za Africa ambazo huagiza mafuta kutoka nje kuwa huenda bidhaa hii ikapatikana bure na pengine hata zikalipwa zitakapoichukua. Fikra hizi hazina msingi wowote na ni potofu. Katika mataifa mengi ya Africa bei ya mafuta imeshuka na hakuna anayetumia mafuta kama ilivyokuwa hapo awali kabla ya mlipuko wa COVID-19. Mahitaji ya mafuta sasa hivi si mengi kwa kuwa watu wengi hawatoki nje kutokana na masharti yaliyowekwa kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Naam, sasa hivi kutoka Nairobi naungana na mhariri wa kitengo cha biashara cha BBC Africa Zawadi Mudibo kulichambua swala hili. Zawadi, karibu sana. Hii inamaanisha nini katika soko la mafuta ulimwenguni?
Ya kwamba kuna wingi wa mafuta ambayo yanazalishwa kuliko hitaji la mafuta haya, na pia kwa sababu ya wingi huu basi kunakuwa na ukosefu wa maeneo ya kutosha au maeneo maridhawa ya kuweza kuhifadhi mafuta yenyewe.
Je, Africa yenyewe itafaidika vipi tuseme kama bei ikishuka ama mafuta katika soko ikiwa namna hivyo?
Naam, ulivyotaja awali ni sawa ya kwamba huenda watu wakadhania kwamba bei sasa imeshuka chini, watapewa mafuta bure, lakini ni kumaanisha tu ya kwamba mashirika, makampuni au mataifa ambayo yanazalisha mafuta yana mafuta mengi kuliko yanavyoweza kuhifadhi. Manake kumekuwa na kuzuiliwa kwa watu kutoka kutokana na mlipuko wa maambukizi ya COVID. Kwa hivyo watu wako manyumbani, magari hayaendi, ndege haziendi, makampuni hayafanyi kazi kama ilivyo kawaida. Kwa hivyo kunakuwa na hitaji finyu sana la mafuta, na kwa sababu hiyo itakuwa ni vigumu sana kwa mafuta haya kuuzwa, ndiposa makampuni na mataifa ambayo huzalisha yanabidi sasa yakodi maeneo ya kuhifadhi mafuta kwa muda, na katika muda huu wa kukodi wanatumaini ya kwamba katika mwezi mmoja ama miwili ijayo marufuku ya kutotoka nje ambayo imewekwa katika mataifa mengi ya ulimwengu itaanza kupungua na watu wataruhusiwa kuweza kutoka nje kama vile ambavyo tumemwona Rais wa Marekani Donald Trump akizungumzia swala hili. Litamaanisha kwamba sasa biashara itaanza kufanya kazi, watu wataanza kusafiri, magari yataanza kuenda na mafuta yataanza kutumika, na hivyo bei ya mafuta sasa itashuka chini, na itakaposhuka haitashuka chini ya dola 0, itashuka tu tuseme kama dola 15 kwa pipa, ambayo ni chini ikilinganishwa na mwezi Novemba mwaka jana ambapo ilikuwa ni dola 63 kwa kila pipa la mafuta yasiyosafishwa.
Na Zawadi, barani Africa kuna nchi ambazo zenyewe zinazalisha mafuta, kwa mfano kama Nigeria na Angola, zitaathirika vipi katika mpango wote huu wa dunia nzima?
Nigeria na Angola hazijasazwa katika magumu haya ya kiuchumi, na mataifa haya itabidi sasa yatafute mbinu mbadala ambazo kwazo wataweza kuongeza mapato ya kitaifa. Lakini hali ni kwamba katika miezi miwili ijayo hivi, tuseme mwezi wa 6 au mwezi wa 7, mafuta yatakuwa yakiuzwa hasa kutoka kwa mataifa kama Nigeria, huenda yakauzwa hata kwa chini ya dola 10 kwa kila pipa, na hii ni kutokana na wingi uliopo na aina ya mafuta ambayo huzalishwa hasa Nigeria, ambayo ni yani ile inajulikana kama Bonny Light, ambayo ni mafuta spesheli, lakini kuna mafuta ambayo yana thamani zaidi kuyaliko kote ulimwenguni.
Asante sana Zawadi Mudibo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Asante.
Baada ya muda mfupi tutarudi na taarifa zaidi kuhusiana na taarifa hizi muhimu kuhusiana na kuenea kwa janga la korona. Karibu tena. Ukiachilia mbali juhudi za kupambana kwa maambukizi ya virusi vya korona, nchini Kenya kuna taarifa za vifo vya watoto wadogo vilivyotokea jana Jumatatu baada ya nyumba yao kukumbwa na maporomoko katika kaunti ya Kericho kufuatia mvua kubwa iliyonyesha. Kwa sasa naungana moja kwa moja na mwandishi wetu Ferdinand Omondi ambaye yuko mjini Nairobi. Ferdinand, hebu tufafanulie zaidi hali ikoje kuhusu maambukizi na hili la mafuriko?
Naam, tukiangaza na maambukizi ni kwamba Kenya sasa imetangaza kwamba kuna watu 15 zaidi ambao walipatikana na virusi vya COVID-19. Kwa hivyo Kenya iko na watu 296 ambao wana virusi hivyo. Aidha, kuna watano zaidi ambao pia waliachiliwa baada ya kupona virusi hivyo. Kwa hivyo Kenya na jumla ya watu 74 ambao walipona, na ilivyo sasa ni kwamba idadi ya vifo bado ni 14, na leo kwa bahati nzuri hakukuwa na yule ambaye aliaga dunia. Ile janga kubwa iliyo sasa nchini Kenya ni sasa mafuriko, hasa magharibi mwa Kenya, ambapo eneo la West Pokot na vile Kericho ulieleza kumekuwa na mvua kubwa sana ikinyesha, na kufikia sasa kama watu 14 wameaga dunia, na inaripotiwa kwamba zaidi ya watu 20 huenda walifunikwa na matope au maporomoko ambayo yalifanyika katika maeneo hiyo. Sasa kuna wale ambao bado wanatafuta watu wao, kuna wanyama ambao walizikwa kwenye mafuriko, na kuna eneo moja la West Pokot ambapo kulikuwa mporomoko mkubwa kabisa hadi ukaziba soko nzima ambayo lilikuwa bondeni, na huenda mambo yakawa mabaya zaidi, manake idara ya hali ya hewa hapa nchini na imeanza kuwatangazia watu ambao hasa wanaishi karibu na mabwawa kwamba baada kama siku moja mbili mabwawa hayo yatakuwa yamefurika, kwa hivyo wanahitajika wahame. Kwa hivyo usaidizi mkubwa sana unahitajika upande wa magharibi mwa Kenya, na serikali sasa imeanza kupeleka usaidizi katika eneo hilo. Nimekuwa nikiona picha leo, wengine tayari wakiwa wanafanya mazishi.
Naam, asante sana Ferdinand Omondi akiwa Nairobi. Naam, Rais Donald Trump amesema atatia saini kuidhinisha sheria ya kusitisha kwa muda wa wahamiaji wanaokwenda Marekani kwa sababu ya kile anachokiita kuwa shambulio kutoka kwa adui asiyeonekana. Lakini wakosoaji wanasema serikali inatumia kisingizio cha korona kubana wahamiaji. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Huku Marekani ikitamani kurejea tena katika hali yake ya kawaida, tangazo la kushtusha kutoka kwa Rais Trump usiku wa manane kupitia Twitter. Kutokana na shambulio kutoka kwa adui asiyoonekana pamoja na haja ya kulinda kazi za raia, nitatia saini sheria ya kusitisha kwa muda wahamiaji wanaokuja Marekani. Adui asiyoonekana ni msemo ambao Rais Trump ametumia kumaanisha virusi vya korona. Zaidi ya Marekani milioni 22 wameomba ruzuku za wasio na ajira mwezi uliopita. Na kuna wasiwasi kuwa pigo la kiuchumi kutokana na COVID-19 huenda likadumu kwa miaka mingi. Tayari kuna marufuku ya kwenda Marekani kutokea Ulaya na China. Hii inakuja wakati nchi hiyo taratibu inaanza kuondoa vikwazo vilivyowekwa kukinga watu dhidi ya COVID-19. Baadhi ya pwani za Florida zimefunguliwa kwa umma. Mjini Georgia baadaye wiki hii vinyozi, sehemu za mazoezi na baadhi ya burudani zitafunguliwa. Wiki ijayo itakuwa zamu ya mahoteli. Kwingineko Marekani, uvumilivu unawashinda. Mjini Phoenix, Arizona, waandamanaji wamekusanyika kupinga agizo la kutotoka nje. Rais Trump anasema anafanya kazi na magavana wa majimbo kufanikisha upimaji wa korona ambao ni katika mpango wa kuifungua tena nchi hiyo.
I want to draw your attention to Governor Cuomo's remarks during his press conference today.
Nataka kuwaambia kuhusu matamshi ya Gavana Cuomo leo.
He said the president is right.
Alisema rais yuko sawa.
The state's testing is up to the states to do, which will implement the tests and logistically coordinate the tests.
Jimbo linapima watu na kuratibu vipimo. Tuna maabara takriban 300 hapa New York, na ni maabara nzuri, na ni kazi yangu kuratibu hizo maabara. Nadhani rais yuko sahihi anaposema majimbo ndiyo yaongeze mapambano.
We have about 300 labs in New York, and they do the great labs, actually. And it's my job to coordinate those 300 labs.
Rais Trump amesema atajadili janga hili na gavana Andrew Cuomo katika ikulu ya nchi hiyo.
I think the president's right when he says that the states should lead
Suluma Kasim, BBC.
capacity within their states. Many, many labs were providing.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin.
Karibu tena katika matangazo haya tunaoangazia janga la korona na namna ya kudhibiti ugonjwa huu. Tukirejea barani Africa Kusini, hasa Africa Kusini inasalia kuwa nchi inayoongoza kwa kuwa na maambukizi mengi zaidi ya virusi vya korona barani humo, ikiwa na maambukizi zaidi ya 3,300. Rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa amelaani tuhuma za wizi wa shehena ya vyakula iliyokuwa imetolewa kwa ajili ya watu maskini wakati huu wa janga la virusi vya korona. Rais amesema taarifa za wizi zinakera na kuchukiza, akiongeza kuwa watu waliohusika kwa kujilimbikizia na kuuza au kupeleka misaada ya chakula kwingine watashughulikiwa vikali. Katika taarifa yake ya wiki, rais pia amesema serikali itaongeza msaada wa kijamii kwa maskini, lakini hakuainisha kwa namna gani utatekelezwa. Katika orodha ya Umoja wa Mataifa, Sudan Kusini inatajwa kuwa katika hali mbaya, nchi ambayo tayari imeshaathirika kutokana na migogoro ya kiuchumi na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna tahadhari zaidi leo kutoka kwa mashirika ya misaada kuwa mfumo wa kiafya nchini Sudan Kusini unaweza kuharibika kabisa ikiwa kutatokea kusambaa zaidi kwa virusi vya korona. Sudan Kusini ni moja ya nchi maskini zaidi duniani na karibu mfumo wa afya unategemea misaada ya kimataifa kuuendesha. Mpaka sasa nchi hiyo ina maambukizi ya watu 4 katika nchi yenye watu milioni 12. Kuna upungufu wa wataalamu wa afya wenye sifa na vifaa pia havitoshi. Watu milioni 2 wameyakimbia makazi yao, wengi wao wanaishi katika makambi yenye huduma chache muhimu. Rais wa nchi hiyo anasema anafanya kazi na washirika wa kimataifa kusaidia kukabiliana na virusi. Na sasa twende kwake Sammy Awami, mwandishi wetu ambaye yuko Dar es Salaam ili kutupa taarifa zaidi kuhusu virusi vya korona barani Africa. Lakini kwanza, Sami, anza vipi habari Tanzania huko?
Hapa Tanzania habari ni njema 50. Naona kuanzia leo na hata jana actually tumeona watu wameendelea zaidi kuvaa barakoa hasa hapa jijini Dar es Salaam. Ni wito huu ambao ulikuwa umetolewa na mkuu wa mkoa Paul Makonda, na sasa ukizunguka katika mitaa ya Dar es Salaam watu wengi sana hivi sasa wanavaa barakoa. Ukienda katika masoko wanapouza vyakula, lakini hata hawa waendesha bodaboda au hata bajaji, hawa ni watu ambao mara nyingi wamekuwa na msuguano kidogo na maafisa wa usalama kuhusiana na kuvaa kwa mfano kofia ngumu kwa ajili ya usalama wao, lakini inaonekana linapokuja swala la corona wengi wameitikia mwito kwa kweli wa kuvaa barakoa hizi kwa ajili ya kuzuia maambukizi. Lakini hii sio Tanzania tu, tumeona pia hata Rwanda na wao kuanzia jana waliambiwa kwamba inabidi sasa watu waanze kuvaa barakoa kwa sababu wataalamu wameshauri kwamba kuvaa barakoa huku kunasaidia kupunguza maambukizi kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Lakini mapema leo tumeona pia hata waziri wa viwanda hapa ametembelea kiwanda kimoja na kusema sasa kwamba hata uzalishaji wa barakoa nchini sasa utaongezeka kutoka kwa mfano kwenye hichi kiwanja cha barakoa 30,000 kwa siku hata mpaka kufikia 100,000 na zaidi. Kwa hivyo itasaidia kwa namna moja au nyingine kushusha bei na vitu kama hivyo. Lakini tukienda kwa majirani zetu hapo Kenya, leo baadhi ya Wakenya wamejitokeza na kuwapigia makofi wahudumu wa afya kwa kazi ambayo wanasema kwamba ni nzuri wanayoifanya katika kupambana na virusi hivi au na kuwasaidia wagonjwa walioambukizwa virusi vya corona. Sasa waziri wa afya nchini humo amesema pia kwamba kila Jumatano ameita hii ni kampeni ya saa sita, saa sita mchana Wakenya watatoka na kusimama kuwapigia makofi wahudumu wao kwa ajili ya kazi nzuri ya kuongoza mapambano dhidi ya corona. Lakini tukienda pembeni kidogo, Mauritania, wao wametangaza kwamba hali yao ni nzuri na kwamba hawana maambukizi tena. Utakumbuka walitangaza maambukizi ya kwanza tarehe 13 Machi, na wiki moja tu baadaye wakawa wamefunga mipaka na hata kutangaza amri ya watu kukaa ndani wasitembee usiku. Sasa baada ya hapo walipatikana watu 7 ambao waliambukizwa maambukizi, mmoja kwa bahati mbaya akafariki, lakini 6 hawa ambao walikuwa wamebakia tumeambiwa kwamba wamepona, na sasa nchi hiyo inasema kwamba wanamshukuru Mungu kwamba hali yao imekuwa nzuri zaidi. Na hii wengi wamesema kwamba inawezekana ni kwa sababu ya hatua kali na za haraka ambazo zilichukuliwa Mauritania, kitu ambacho tunasikia hata hapa Tanzania watu wengi wamekuwa wakiona kwamba labda hatua zaidi zinahitajika, hatua kama vile kwa mfano kufungia kwa mfano mizunguko watu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mikoa mingine, kwa sababu inaonekana Dar es Salaam ndio kitovu sasa cha maambukizi haya, na kwamba serikali labda inahitaji kufanya zaidi ya hivi ambavyo inafanya. Kwa hivyo ni hayo tu kwa leo. Waziri Hamsini kutoka Dar es Salaam.
Na Sammy Awami, tukitizama tu kabla hujaondoka, najua kuna shughuli nyingi na wakati sasa hivi watu wanaelekea katika mwezi wa Ramadhani katika mambo ya mfungo. Vipi watu, kuna maandalizi yoyote kwa maana tahadhari yoyote, ama mikusanyiko itaendelea tu kama kawaida?
Kwa kweli bila shaka Ramadhani ya mwaka huu itakuwa tofauti kuliko na miaka mingine, kwa sababu mbali na matamko, labda kutegemea tamko lolote kutoka serikalini na vitu kama hivyo, watu wenyewe tu binafsi wamekuwa waoga kwa kweli kukusanyika au kufanya mikusanyiko mikubwa. Na kama unavyojua Ramadhani inapendeza pale ambapo ndugu, jamaa na marafiki mnakutana, mnakaa pamoja, mnapata chakula vizuri, mnafuturu. Lakini mpaka sasa serikali haijazuia kwa kweli vitu kama vile misa mikusanyiko ya kidini kwa mfano kama
Naam, naona kuna mkanganyiko wa sauti hapo, lakini ni Sammy Awami akiwa Dar es Salaam. Asante sana Sammy Awami. Tukiendelea mbele ni kwamba nchi nyingi kote ulimwenguni ziko mbioni kununua au kutengeneza mashine za kusaidia kupumua ili kuokoa maisha ya wagonjwa wenye virusi vya korona. Inahofiwa uhaba wa mashine hizi zinazowasaidia wagonjwa mahututi kupumua kunaweza kuathiri zaidi watu maskini kama vile bara la Africa. Lakini sasa wataalamu kutoka Uingereza na Africa wametengeneza mashine bei nafuu na zinazoweza kutengenezwa kwa urahisi ili kukidhi mahitaji ya nchi zinazoendelea. Peter Mwangangi anasimulia zaidi.
Hii ni mojawapo ya maabara ambapo kwa kawaida injini za ndege hutengenezwa. Wataalamu wa kutoka chuo kikuu cha Cambridge wametengeneza mashine ya kusaidia kupata pumzi kwa lengo la kuokoa maisha barani Africa.
So normally I work on jet engines to try and make them more efficient, and it has a lot of similar problems.
Mimi hushughulika na injini za ndege ili kuziimarisha na zina kazi kama mashine hizi.
So it has to be safe
Lazima mashine ziwe salama na za kuaminika.
machines, so they need to understand our ventilator.
Mashine ambayo huchukua miaka kutengenezwa imechukua wiki chache tu. Hii ni mojawapo ya mfumo mpya ulioundwa hapa Uingereza kutoka kwa wabunifu walioitikia wito wa kusaidia kutoka kwa serikali. Mashine ya kusaidia kupumua zinafanya kazi punde mapafu yanapolemewa. Kuwepo kwa janga la korona kumesababisha uhaba wa mashine hizi kote duniani. Kwa upatikanaji nafuu wa kifaa hiki na kuweka mazingira mazuri ya kukarabati na kudumu, wataalam wanasema inaweza kutumika sehemu yoyote.
We're looking to create a ventilator design
Tunatazamia kuunda mashine ambayo inaweza kutumika katika nchi zenye kipato cha chini na wastani. Tayari kuna uhaba wa mashine za kusaidia kupumua katika nchi nyingi, wakati kuna uhitaji mkubwa wa mashine hizo.
access to ventilators in normal times as well as during pandemic.
Hii si mojawapo ya mifumo ambayo serikali ya Uingereza imeridhia, kwa hiyo haitatumika katika hospitali za Uingereza. Lakini kuna kampuni moja ya Uingereza na nyingine ya Africa Kusini ambazo ziko tayari kutengeneza mashine hizi. Imekuwa jambo la kawaida sasa wakati wa janga hili la korona. Watu ambao kwa kawaida hawafanyi kazi kwa pamoja hivi, wahandisi, wanasheria, madaktari, wanasayansi, wote wanaungana kupata majibu ya haraka ili kutatua shida hii kote ulimwenguni.
Taarifa ya Peter Mwangangi. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, uwe na usiku mwema. Kwa heri.